Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
E bwana, lile wimbi lililotikisa jiji na nchi na Afrika Mashariki kwa wiki zilizopita, nazungumzia lile sakata zito kabisa la Wema Sepetu na Amber Ruty kwa kuingiliwa kinyume na maumbile. E bwana, kabla sijaendelea kwa kukujuza, naomba kabisa ubonyeze alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Hapo utakuwa umefanya kujiunga na watu karibia 50,000 walio subscribe channel yetu na kujiunga katika Planta Gang ambayo inakuhabarisha na kupata habari zako kwa ufasaha zaidi na zaidi na zaidi. E bwana, mama wa msanii Amber Ruty, hapa namzungumzia mama mlezi, kutokana na kwamba mama yake Amber Ruty alifariki muda mrefu sana ambao Amber Ruty alikuwa bado mdogo sana. Baba yake Amber Ruty akaamua kuchukua fursa hiyo na kumuoa mwanamke huyo ambaye kwa sasa umri wake ulishaenda kidogo, ambaye amemlea Amber Ruty kama mtoto wake wa kumzaa kwa upendo wote na hakuna manyanyaso hata siku moja aliyowahi kumpatia. Na ndio maana Amber Ruty unaambiwa amezaliwa na amekulia katika misingi ya dini, lakini kwa sasa mpaka wazazi wake kwa kitendo alichokifanya wameishangaa nacho. Ama kweli tasnia na usupastar ukiuendekeza kwa kutafuta kiki utaishia pabaya. Basi taarifa zilizofikia, taarifa mbaya sana na za kusikitisha. Usiku wa kuamkia juzi, mama wa msanii Amber Ruty alivamiwa nyumbani kwake hapo na watu wasiojulikana na kumpiga mpaka kufikia umauti wake ama kufa. Kwa sababu gani nasema mama yake mzazi? Sababu ni mama ambaye amemlea, angalau ni mama mlezi, lakini amemlea toka mdogo. Na kwa kuthibitisha hilo, gazeti la Risasi ambalo linamilikiwa na Global Publishers lilitoa taarifa hizo, na sasa watapanga mazishi yanafanyikia wapi. E bwana, nakukumbusha tena, kama hujasubscribe fanya kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii, na kisha utagusa kengele mara moja, kwamba itakusaidia pindi tu Planta Media itapotoa habari zake punde papo kwa hapo utapata taarifa na utakuwa ni wa kwanza kuhabarika. Pia dondosha komenti yako katika comment section box hapo chini, then stay tuned, jiunge na wana. Asante.